Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much for tuning in to my YouTube channel. Thank you for always coming back to watch, and thank you for being a loyal, loyal family, guys. Nawapenda sana tena zaidi. Nawasalimia nyote, kila mtu mahali popote alipo. Hizo salamu ziendee kila mtu, mtu aweze kunisalimika and be protected by the blood of Jesus mahali popote ulipo. And so guys, naona it like our team, our fighters, the team of Mazuri waliweza kufika Mombasa. Na after kufika Mombasa with our strong pastor, with our very powerful pastor, tunaona kule ni kama mambo si mazuri. Tunaona ni kama mambo si mazuri. Mazuri huko mambo si mazuri kabisa, ama ni aje? Hata kama unatuachilia videos hapa unatuwekea premiere a very long time, naona tu mafans wana complain, na tena hata mimi nauliza mbona unaweka video mbili tatu zimefuatana na hakuna ambayo umeweza kuachilia. And so guys, kule tukiangalia tunaona hata venye pastor anaingia mpaka kwa hizo mashimo zao, yani haogopi hata kidogo, yani anajiamini, anajua yule Mungu mwenye ako na yeye ni mkubwa kuliko hizo miungu ambazo zimefichwa katika hizo area ambazo tunaona akiingia ingia. And so tukiangalia hata kama zile video hazijaweza kuachiliwa, tunaona it like one of them amekuwa possessed ama amekuwa attacked by those evil powers. Sababu tukiangalia pale kwa the thumbnail yao inatuonyesha pale ni vita yenye iko pale, kuna kitu kibaya kinaendelea. Pale kuna mambo ambayo hayaendi vizuri, sababu ukiangalia Tom ni kama ameshika kisu, na ile kisu si eti ni kisu tu, sababu hawawezi kuwa walikuwa wametoka all the way from Nairobi to Mombasa wakuwa wamebeba visu. Ile si timu ya kubeba kitu kama hicho. Ile hata sio timu yenye tunajua ati inaweza kubeba silaha zingine kama hizo. Pale ile silaha tunahitaji ama tunajua haiwezi kosa, labda ni gun sababu ya Tom. But tukiangalia hii ni kisu. Na hii kisu ukiangalia, hizi ni zile visu ambazo zinatumikanga na these people. Ukikumbuka akina Freddy kule walipatana na inaitwa aje? Not, I think inaitwa sword. Walipatana na sword yenye walinyang'anya yule mtu. Na hii kisu tukiangalia, hizi ni visu za mapepo. Na zimeweza kuattack sababu prayer has provoked those evils. So sasa ni lazima watumie mmoja wao, akili za mapepo zikiwadanganya, ama those people who owns those territory zinawambia tutatumia mmoja wao aweze kumaliza huyu pastor so that hataweza kutufikia. Whereby mahali popote panapo Mungu, mahali popote panapo neno la Mungu, mahali popote mnaitana juu, giza haiwezi penya, giza haiwezi pata nafasi. Ni kupigana, watapigana for a moment, but at the end of it the light has to take the place. Mungu wetu atawin the battle. So tukiona Tom wakati ameshika kile kisu na ni kama anajaribu kumuattack the pastor, tunajua those are the evil powers. Si ati inaweza kuwa ni kitu real. Those are the evil powers because already the evil powers have already been provoked with the prayer. So hapa tunaamini so far pale kuna mtumishi wa Mungu ambaye anaonekana ni mtumishi ambaye ako na nguvu sana, ni mtumishi ambaye akiitana juu hivi mbingu inatetemeka, inafunguka. So we hope that everything will gonna go on well. Kila kitu kitaenda kukua sawa. We are going to conquer the battle and we are going to save our own J, sababu kila mtu anangoja kuona J, guys. Kwa nyumba ya J tunajua there is a bundle of joy ambayo inangoja J. So J, we are waiting for you to come back home because people have really missed you.
Wenye walikuwa wanasema, "Oh, hii ni acting ya J na OT," mpaka wakakaa it like they are confusing my fans, sababu I remember the first days when Jay was kidnapped, I end that issue into the comment section. Watu walikuwa wananiuliza, "Lastborn, ai, mimi huku sielewi Lastborn ni nini kinaendelea, ni kweli amekidnapiwa ama what is going on?" And I told you people, time will tell. Niliwaambia hapa tunangoja muda ndio utatuambia, ama yale mambo ambayo inaenda ikifanyika ndio itaweza kuambia ukweli kama Jay was kidnapped ama ni acting. Juu mimi naweza kuwa nawaambia ni kukidnap, then because watu wanasikiza mambo kwa watu different, mkuwe too confused in that session ya kusikiza hapa na pale. Na niliwaambia sometimes there are people that you keep off. It is not a must you be listening to everybody. The moment you come into my YouTube channel and you see that Lastborn is not talking the truth, Lastborn zile vitu zenye anatupea, it is not like something that you want to hear. This is not true. Leave about Lastborn. Go to the person whom you think that yule mtu anaongea ukweli. Lakini hakuna haja ya ukae pale uwekwe maneno, you be fed with some things zenye hata hautaweza kuelewa, to get confused. Kwa barabara unakuta umeget confused, umekuwa attacked. Just to like the way we can see these people going to the mission and on the way they find that kuna zile mitego ambazo wameweza kutegewa. The same case is applying to people who are analyzing. Kuna yule mtu ako pale anajaribu kupinga na kuna yule mtu mwenye ako pale anasimama na ukweli. So by the time uweze kuelewa hawa watu kwa barabara, utapatana na hiyo mitego mingi ambayo itakumake ukuwe confused. So ukikuja ujue that this thing is making me to get confused, just leave. I said it is not every video you are supposed to be listening, just like the way it is not every message you are supposed to be answering in your phone. The phone is yours, the life is yours, you are the manager. So you are not supposed to be controlled by Fred, by people. You yourself choose what you want to hear. Choose what you want to hear, guys. That is what I told you. Now, I know up to now you have known the truth. Mpaka mahali tumefika, you have the truth in you. Not unless you want to choose what is not the truth. Are you getting me, guys? So let us pray for these people so that they conquer the battle, sababu the battle seems to be so much tough. Inaonekana that the battle is so much tough. Si ati ni vita ya hivi hivi, si ati ni vita ya kawaida, ati ni vita tu mtaenda pale muombe Our Father nini nini then mpate je. Hapa ni vita inahitajika, whereby hata huyu pastor if kama angekuwa na mwingine kama Pastor Elijah wa kumsaidia, so that wakati hawa Tom wanashindwa kuomba kama yeye, at least kuna mwingine pale wanatiana nguvu. It would be better rather than akiwa peke yake, sababu hizi mission za Mombasa tunajuanga hazikuangi rahisi. Like now look at Tom. Tom is already attacked by those evil powers, but we believe God, Mungu ataweza kupigana hiyo vita. So my people, acha tungoje tuone Mazuri ni nini ametuwekea. Sababu yake ina take too long by the way. Saizi ni saa 4, saa 5 tukiamka tuliikuta pale na inasema that itaachiliwa saa 10. Watu watakuwa wamechoka. So guys, I'm really happy for you. I really appreciate you and we continue subscribing jameni, we continue sharing, we continue even commenting and we meet to the next video. Nawapenda sana watu wangu, bye.